Equalizer.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humo ndani.
Heri ya kipindi cha Kwaresma, mtazamaji wa IMANIHAI TV. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyoruka kila Jumatatu. Leo basi tuko maeneo ya Mbezi Makabe Msakuzi. Tuko na familia ya Bwana na Bibi Adrian. Utakuwa nami mtangazaji wako Susan Mbiki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Imarisha Familia Yako. Basi bila kupoteza wakati, mama na baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tungeomba kufahamu majina yako na baba, jitambulishe.
Baba anaitwa Emily Adriani Peter na mimi naitwa Adolfina Victory Enias.
Na historia yenu kwa ufupi ilikuwaje tangu kukutana na baba?
Tumekutana huko kijijini Morogoro. Tulipokutana, yani wazee walikuja nyumbani wakamleta mshenga, ndio akaja kwangu mimi, na mimi nimemkubali. Baada ya kumkubali, tumekaa kuanzia mwaka 90 na 1988, mwaka 2090 tukamzaa mtoto wa kwanza, tukakaa 2092 tukamzaa mtoto wa pili, 93 ndio tukabariki ndoa yetu tarehe 28 mwezi wa 8 ndio tukabariki ndoa mwaka 93. Tukakaa kule kijijini, mwenzangu 99 ndio kaanza kutembelea huko, katembea kakaa, anarudi anakaa anarudi mpaka 2003 nikaja mimi, nikaja lakini nikaondoka watoto kwa sababu walikuwa wanasoma. Nilivyoondoka nikakaa mpaka mtoto wa kwanza alimaliza shule. Alivyomaliza shule ndio nikaja huku. Mtoto wa mwisho naye akamaliza shule ndio nikaja huku. Yule mkubwa aliolewa kule nyumbani. Tulikaa kipindi naye akatoka kule akaja huku. Kwa hiyo na watoto watatu. Mmoja alizaliwa 90, wa pili 92, wa tatu 2001. Kwa hiyo tukaja huku, tulikuwa tunatafuta tu maisha. Tukanunua hapa, tukajenga vyumba viwili, tukakaakaa kipindi tukaweka cha tatu. Nilichoweka cha nne 2019 ndio tukawa kwamba mtoto kamaliza form 4 wa mwisho, nikamwambia kaeni gengeni, baba inabidi ahangaike, ananunua viatu, anatembea mitaani. Mimi nilikuwa naenda Kunduchi nachukua samaki na kaanga. Sasa ikafika mwezi wa 11, mimi samaki nilianza mwezi wa 8. Wa 11 tarehe 18 yeye aliniacha kaenda Karume kuchukua viatu. Alivyoniacha na mimi nikadamka nikaenda Kunduchi. Nilivyorudi nikachukua nikabadilisha nguo nikaondoka kukaanga samaki. Nikakaanga samaki, nikampigia simu nikamwambia leo sina bakuli ya kuletea chakula, kwa hiyo naomba uje uchukue chakula. Baba katoka hapa akafuata chakula, alafu ndio ananiambia mimi nilikuwa najisikia kama nina ganzi, kama nataka kupata stroke. Mimi nikamwambia ishinde kwa jina la Yesu. Nikampa chakula pale, akarudi viatu, hata viatu alifulia mjomba wake. Alivyorudi akala chakula, kaondoka mitaani. Kuondoka mitaani, maeneo yakavimbirwa, njia panda kavimbirwa na msumi, ndio stroke imempatia kule. Inabidi apige simu, mjomba njoo nichukue. Na bahati nzuri simu aliweka mkono wa kushoto. Mjomba wake kaenda na bodaboda akamchukua mpaka hapa. Napigiwa simu, mimi narudi namkuta yani kakaa kwenye kiti, kakaa upande. Kinachokuwa nini? Anaambia kwamba wewe haongei hata kidogo, haongei hata kidogo. Basi mimi nikakusanya mauzo yale ya samaki na zilizokuwa ndani, tukachukua bajaji tukaenda Mbezi. Mbezi tukatambia Mloganzila, tukaenda Mloganzila Fika pale mapokezi 15,000, kwenda kwenye vipimo 215,000. Mimi nilikuwa sina, inabidi nitoke pale. Wakanionyesha chumba cha mkopo, nikaenda kwenda pale wakakubali. Asubuhi yake nikazipata zile hela nikalipa keshi. Basi tukakaa kule mpaka Jumapili. Tulivyotoka Jumapili tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani huku akaniambia tarehe 10 mlete mwezi wa 12, tarehe 10 naenda kule. Yaani ndio hainuki. Yaani nilivyorudi naye hapa inabidi mimi nijitenge kwa sababu kaka yake yupo mkoani na wapo watatu. Sasa kaka yake yule mmoja ndio kidogo mzima, mmoja anaumwa. Kwa hiyo inabidi mke wake alikuja huku kwa niaba mtoto wake mjamzito.
Ndio.
Sasa alivyokuja huku baada ya kusikia anataka kuondoka Alhamisi, Jumatatu baada ya kusikia tatizo lile akasema mpaka nimuone shemeji. Kuja hapa kule Mloganzila muangalie, hali ilikuwa tete. Akasema siendi mpaka nimuone shemeji, karudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani kampigia simu, tumerudi. Tukaja mpaka hapa, yeye naye kaja, akasema mimi siendi. Kwa hiyo wewe mwanangu nenda, mwanae aliondoka. Kwa hiyo ndiye ananisaidia kubeba tumuogeshe. Nikamwambia sisi hatuwezi, wanawake tupo. Kwa hiyo inabidi niweke kochi, nitoe mito, tunamwogeshea ndani mlangoni ili maji yatoke nje. Tukimaliza tunamfuta, tunamweka kitandani. Tukakaa, yule mama hajaondoka, yani tulikuwa tunapambana yeye na mimi Mloganzila, Mloganzila, tarehe 10 tukaenda Mloganzila, akasema sio tarehe yake, inabidi mje Alhamisi. Na anabebwa kutoka hapa kwa sababu mvua zilinyesha, anabebwa mpaka barabarani, mwenye teksi anambeba kwenda shilingi 30,000 na kurudi kwa wiki mara mbili, na nikienda kule sina bima. Kwa hiyo ile hela inatakiwa dawa shilingi 99,000, 98. Nikapambana kuanzia mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, tarehe 17 nimeishia stop, sina hela. Mpaka hela ya kununua dawa ya mbu naomba 200 nikanunue dawa ya mbu. Kwa sababu sasa nikienda kule hela nyingi. Natoka kipindi hicho sijaenda naye tena, sina hela, yani sina hela. Natoka, bahati nzuri nilikuwa nanunua vinguo kidogo kidogo, ndio vilivyonistiri mpaka sasa. Na tunaishi tu maisha yetu ya shida shida tu hivyo.
Na ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika maisha ya ndoa yako?
Changamoto ndogo ndogo hazikosi. Kwa sababu hata kipindi nampeleka Mloganzila kule sisi tunatukanwa. Kwa sababu nini? Tunaenda chooni, choo cha wanaume, tunamweka kule na mtu anakaa nje. Naambia kwamba huko kuna watu wamempeleka mtu wa kiume, basi natukanwa. Hana hata akili, itakuwaje hakuna wanaume wa kumsaidia? Kweli nilikuwa napambana naye mimi kama mimi, sina hata mwanaume wa kusema naenda naye Mloganzila. Na hapa kati nilipata kibarua, nikaenda kufanya kibarua, nilimwacha.
Pole sana.
Nilivyomwacha tarehe ngapi ile? Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa kwanza. Nikaenda kujaza kifusi kwenye nyumba ya mtu. Huku nyuma mwenzangu kaenda chooni, kuinuka anashindwa. Kila ninapojitahidi kuinuka nashindwa, kwa sababu uwezo mimi sina. Nikakata ndoo mfuniko ndio anajisaidia humo. Basi inabidi pale kainuka, yani kila anapojitahidi ainuke. Inabidi huku na huku, kamuita mwanetu wa mwisho alikuwepo, njoo. Kaenda pale, bahati nzuri nguo alishajishusha, kwa sababu hawezi kuvaa suruali aende nayo chooni, inabidi anavaa nguo shingoni. Basi alipojishusha ndio kumuinua naye kashindwa, yani kamuinua lakini anatetemeka. Inabidi amuite jirani yule amsaidie, amweke nje akae atulie. Ndio kasema nimepata nguvu, karudi ndani ndio anavaa nguo. Lakini changamoto ninazo kubwa sana.
Na ni msaada gani ambao ulipata kutoka kwa ndugu, marafiki, majirani, jumuiya? Msaada gani ambao walikuwa wanakupatia?
Yaani msaada kwa kweli, majirani walikuwa wanajitahidi, walikuwa wanakuja 10,000, 5,000, 10,000, 5,000. Jumuiya wakija kusali ndio wananipa ile hela sadaka, ndio wananipa. Na kanda ilikuja toka ilivyokuja 2019, kanda haija kanyaga tena hapa kusema kwamba tumtembelee mwanajumuiya yule anayeumwa mpaka leo. Yaani tunaweza tukashinda, hatuna yani mboga tunayo, hela ya chai hatuna, tunakaa mpaka muda wa saa 6 tunasonga ugali tunakula. Ndio maisha yetu tunaishi.
Mama, pole sana.
Asante.
Unawashauri nini wanandoa ambao wanawakimbia wenza wao haswa wakiwa katika hali ya matatizo?
Yaani nawashauri wasiwakimbie, ili Mungu awape neema na wao wanakoendelea. Kama kunakuwa na neema ndio naweza nikazipata hata mimi hapa, kwa sababu hapo alipo aogi mwenyewe, yani nimuogeshe, ugali nimchotee, yani na changamoto nyingi sana, na siwezi nikamwacha peke yake ashinde hapa, na ndio maana hata paroko akija kila siku ananikuta nipo mpaka kipindi cha miogo nikaange kaange miogo ndio tuwe kwamba tuna hela. Kwa hiyo siwezi nikatoka niseme nikatafute biashara Mbezi, huyu atampikia nani? Wengine wananishauri nenda endelea biashara yako ya samaki, naenda kule kwenye samaki, narudi labda saa 6, huyu hajanywa chai, atasema mimi namsimanga au kwa sababu mimi ni mbovu, na ndio maana mimi sifanyi biashara.
Na baada sasa ya kupata shida hii ya baba, ni changamoto gani ambayo ilikuyumbisha kiimani, watu vile maneno yao? Ulipokeaje swala hilo?
Watu walikuwa wananiambia kwamba niende kwa Mwamposa, niende kwa Kuhani Musa, lakini kote sijakanyaga. Nikamwambia Mungu ni huyu huyu mmoja, yaani zidi hapa nimemtoa huyu, tunaenda kule kwenye maombi Kasmati pale pale kanisani, sijatoka kwenda kokote.
Na mbali na kufuatilia katika haya makanisa mengine kwa Mwamposa, je, hakuna ambao waliwahi kukushawishi labda kwenda kwenye imani za kishirikina?
Wapo walikuwa wanashawishi, lakini nikamwambia mimi sina hela ya kwenda kwenye waganga wa Kiswahili. Nilikuwa nimekataa katu katu na sijatoka, ili zidi hapo ni kwenye maombi tu pale Kasmati.
Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wanaamini kwamba baba amelogwa labda.
Wengine wanaamini.
Na vipi kuhusu swala la watoto, wana msaada gani kwako?
Mtoto mkubwa ndiye anatusaidia, kama yupo mbali kidogo ni Zanzibar, lakini anawasiliana na dukani, anatuuliza vipi na nini mlichokosa, mwambia unga hatuna. Basi kama unga hatuna, anampigia mwenye duka. Akishampigia anasema nendeni pale mkachukue unga kilo 10. Sasa watoto wenyewe ni wa kike, hawana kazi, yani kazi zile za nani za kushikashika tu. Na mwingine ndio kaolewa, lakini ndio hivyo maisha yake sio mazuri sana. Na mwingine huyo ndio wa mwisho, ndio kinatembea tembea, kama kuna kibarua cha mtu akafanye ili tupate hela kidogo.
Basi hii ndiyo maana halisi ya ule msemo na kile kiapo cha ndoa ambacho kinasema tutaishi wote kwenye shida na raha. Mama Adrian, mbali na changamoto za mume wake zote ambazo alikuwa anazipitia, lakini alimvumilia na kuishi naye mume wake kwa wakati wote bila kumtenga wala kumwacha. Basi ni matumaini yangu umepata kujifunza na kuelewa mambo mengi ambayo yanaweza kukuimarisha na kukujenga katika ndoa, hasa wale vijana ambao wanaelekea kwenye ndoa. Basi namba zetu zitapita hapo chini kwa ajili ya maoni, ushauri na mambo mengine mengi mengi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Mbiki. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu IMANIHAI TV. Niwatakie jioni njema.
La malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu tuzitunze.